Au kunyimwa haki kwa mwanamke mmoja ni kunyimwa haki kwa wanawake wote, na wanawake wote mnapaswa kusimama kutetea haki yenu.
Sauti yetu haiwezi kusikika kama hatutakuja pamoja. Muwe huru kuongea, muwe huru kutoa changamoto zenu, muwe huru kutoa mawazo yenu, kwa sababu mkutano ni wa kwenu.
Kila mtu ana haki ya kumiliki ardhi. Wanawake wana haki ya kumiliki ardhi na wanaume wana haki ya kumiliki ardhi. Katika umiliki wa mali, mifugo au mali nyingine, hata mazao ya shambani, bado tu tunanyanyazwa, bado tu kuna changamoto. Tunalima mashamba, tunalima na wanaume ambao hata ng'ombe ikiuzwa, hiyo ng'ombe sisi wote tumemlea kama mtoto mpaka ikawa lidume likubwa, lakini baadaye ikipelekwa mnadani unaambiwa tu hata chumvi unafanya kuomba, hata kushirikishwa kuuza ile dume hushirikishwi. Bado tu ipo ile desturi na mila ambayo inamgandamiza mwanamke. Mara nyingine tunapeleka manyanyaso hayo kwenye malaigwanani, lakini unakuta tu kuna malaigwanani wengine ambao wanaenda kuwapendelea wanaume, yule mwanamke ananyimwa ile haki yake. Ile mila ambayo inamgandamiza mwanamke itoke kwetu sisi Wamasai, kwa sababu hata sisi tunaweza kila kitu.
Unakuta mama amepigwa, ameumizwa kabisa mpaka hata ametolewa meno, amekatwa masikio, tunampeleka mpaka mahakamani. Lakini tukishafika mahakama, watu wanaanza kuongea wenyewe ndani kwa ndani, ile kitu inapotea, ule mama kupata haki yake. Ukiwa na mali, ukiwa na shamba, uruhusiwi kupewa ile mali yako kama we mama wa Kimasai. Kwa kuwa leo tuko kwenye mkutano mkubwa, hii sauti yetu iende mbele kabisa. Mama yetu Rais Samia Suluhu asikie kuna kilio ya wamama wafugaji.
Wanawake wapewe kipaumbele katika ajira na siasa. Ukijiingiza kwenye siasa unaonekana kwamba hauna nidhamu au ni mwanamke uliyeshindikana. Kwa hiyo hilo lipo na linaumiza wanawake walio wengi.
Kongamano hili limeandaliwa na shirika la PWC na Mwendo, yaani Pastoral Women Council na Masai Women Development Organization, kwa nia kabisa ya kuwaleta pamoja wakina mama wa kifugaji kutoka wilaya nne, yaani Ngorongoro, Monduli, Longido, Simanjiro na Kiteto, lakini pia lina wawakilishi mbalimbali kutoka mashirika mengine kama NGOs pamoja na mashirika mengine, lakini pia wawakilishi wa ngazi mbalimbali za serikali.
Na nimesikia changamoto zote ambazo zimewasilishwa hapa na wasemaji. Nimeongelea changamoto ambazo zinawasibu kama jamii ya Watanzania wa jinsia ya kike. Na tukiongelea tu changamoto tukasahau mafanikio, tutakuwa sawa na watu wasio na shukrani. Makongamano haya kwa ajili ya kujengana uwezo wa kijamii wa masuala ya kimila ambayo yanatukandamiza, wa masuala mbalimbali ambayo yanatugusa ya kiuchumi, tuwe tunaandaa pia makongamano jumuishi, kwamba kuwepo na kongamano la wanawake na malaigwanani, hata kama ni kongamano la mara moja kwa mwaka, ambalo litakuwa na agenda ambazo wanawake wanakuja kusema mbele ya malaigwana, na malaigwanani nao watumie kongamano hilo kusema mambo ambayo wangesema kwa viongozi wa wanawake.
Hazla Omar, Daily News Digital.